Whozu ameandika ujumbe baada ya Wema kutoa taarifa kwamba mbwa wake Manunu amepoteza maisha. Sasa tunafahamu Whozu anaishi na Wema. Amekuja ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisema, kalikuwa ka real best friend kwetu. We will surely miss you Manunu wa mama, irreplaceable creature in our lives. Mazishi ni kesho saa 4 asubuhi. Sasa hapa yeye alikuwa akimaanisha kwamba huyo mbwa Manunu alikuwa ni rafiki wa kweli kwao na kwamba watamkumbuka sana, watamkosa sana huyo mbwa aitwaye Manunu, na kwamba ni kiumbe ambaye hawezi kabisa pengo lake kuzibika katika maisha yao. Na kisha akawa ametag akaunti ya huyo Manunu mwenyewe na akatangaza kwamba mazishi ni leo hii saa 4 asubuhi. Comments zikafuata zikiwa ni nyingi mno, wengine wakiona kama ni mchezo hivi, inakuwa kuwaje mnaweka msiba wa mbwa. Nikamwona Nicole Joyberry amekuja, yeye ameweka emoji za kulia, halafu akaandika poleni sana, must be hard, akimaanisha kuwa kivyovyote vile ni lazima ingekuwa ni ngumu tu. Sasa zaidi ya 4252 watu wame comments hapa. Sasa imekuwa ni miongoni mwa story ambayo kiukweli imeshangaza watu sana kutokana na Wema kuamua kuweka msiba pamoja na mazishi ya mbwa wake.